Jamani, walokole wamechechamaa, walokole wamechechamaa, wanataka kumnunulia Agrey gari jipya. Agrey, halo,
Habari.
Salama za kwako Agrey?
Salama dada, shikamoo.
Oh, marahaba Agrey, tunakupenda sana.
Mm. Bye.
Nimetoka kuzungumza na mama yako Lilian Mwasha.
Mm.
Kiukweli tumewiwa kabisa sisi kama mashabiki zako kuhakikisha unapiga honi barabarani. We mwenyewe una lipi la kusema?
Hamna, Mungu ni mwema tu. Nadhani labda ni wakati wa Mungu mwenyewe ameamua, kwa sababu ni sio mimi ambaye nimeomba wala nini, ni watu kwa hivyo
Oh jamani,
mimi nimelichukulia tu vizuri, nimefurahi pia kwa sababu si wameona clip nilikuwa kweli kwenye bodaboda na wamenipigia watu wengi kutoka wengine Mbeya, sio wapi, wakaniambia tunaomba tu tukuchangie, sio hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyoambiwa vile, nikamshirikisha mama yangu Lilian Mwasha, nikamwambia, akasema ninakusikiliza wewe, kama utaafiki sawa. Kwa hiyo nimeona ni jambo tu la heri, ni jambo zuri, hamna shida.
wow, unawaambiaje labda mashabiki zako, marafiki zako unawaambiaje?
Mm.
Kwa sababu mbali ya yote umekuwa Agrey mpya, eh? Eti
Ya, mi napenda tu kuwashukuru walichokipanga, ni kitu kizuri.
ndio,
Mungu awazidishie, awabariki watakaochanga. Hiyo jambo zuri tu.
asante. Naona Mungu ametenda, gari hilo linakuja.
Mm. Kabisa. Mungu ni mwema, kila kitu anapanga yeye. Akiamua kuendesha tutaendesha, akisema la pia tutaacha. Mm.
Amina. Mimi naamini tayari mi naamini tayari ameamua, unakwenda kuendesha gari tayari, unaishi pazuri. Mke vipi Agrey Philemon, eh?
Mm. Ndio maana nakwambia Damayo, ni wakati wa Mungu, kila kitu kinakuwa sawa. Wapo wengi wanataka kuolewa, wengi demu kwa mijaa kibao. Nadhani tu bado Mungu hajasema muda wako ukifika utafika tu, muda ukifika nitaoa na nitasikia.
Kwa uwezo wa Mungu unapenda mwanamke mwenye vigezo gani?
Mwanamke atapatikana tu, mwanamke mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu,
Mm.
ambaye atanikubali mimi na familia yangu hivyo.
Mm-hmm.
Mm.
Mweupe, mweusi. Mm-hmm. Tupe vigezo vya mkeo vyote bwana.
Yeyote siwezi kuchagua mweupe mweusi. Mwanamke akiwa na hela anakuwa rangi yoyote.
Mm.
Mm.
Agrey, Agrey kama Agrey. Agrey, unawaambiaje mashabiki zako? Maana sitaki nikuchoshe. Mema yako tunakuona.
Nawapenda sana, nashukuru kwa walivyonipokea vizuri,
Unawaambiaje?
waendelee kujifunza kupitia mimi hivyo, na ambao hawajamjua Mungu wamjue Mungu kupitia mimi. Mungu anatenda kila kitu, kimshirikisha Mungu, Mungu anajibu kwa wakati. Mungu angalii una dhambi kiasi gani, yeye ukimwomba kwa dhati anasamehe.
Amina.
Ukimuomba kwa chochote kile, Mungu anakupa. Sana sana ni maombi tu na kujua nini unafanya na kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu kuna muda watu unafanya vitu ambavyo unadhani hamna kesho, au unahisi labda kesho hakuna Mungu, lakini ukiwa unafanya vitu ukijua kesho kuna Mungu, utakuwa una hofu ya Mungu. Ndio hicho ambacho naweza kuambia watu kuwa mtu ambaye unaweza ukawa unajua unaishi tu ili mradi tu mimi naishi, no, kuna Mungu, unatakiwa uwe na hofu ya Mungu na ujue kabisa kuna watu pia wanakuangalia.
Okay. Hivi Agrey, unatazamaga picha zako ulivyo handsome, ulivyo na macho mazuri, mdogo wangu, ulivyo na
Damai bwana, hebu Damai, usiku saa hizi unataka nilale usiku maombi.
ulivyo na mustachi mzuri, eh? Ulivyo na rangi nzuri.
Damai, wewe umeolewa wewe, mbona unaanza kunitamani? Usitamani mali ya jirani yako.
Sasa wewe si mdogo wangu.
Sasa unavyonisifia hivyo, hata kama mke wangu ndio yuko hapa nasikia interview, jamani, si anaanza kuona wivu.
Ah, mwambie mimi ni dada yako.
Haya Damai bwana, asante.
Asante, nakutakia kila la heri.
Asante dada.
Nitakuwa shabiki yako namba moja kukushuhudia ukipiga honi katika jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Amina, amina, tuko pamoja. Asante mtazamaji wa MAI TV, anaitwa Agrey Nyika. Mtasha umezua mambo, Mtasha umezua mambo. Mtu lazima apige honi. Haya, wembe ni ule ule. YouTube channel yetu inaitwa MAI TV.